Kamanda, hatuna namna nyingine ya kufanya sasa. Tumeshashindwa vita. Mfalme pia ameuawa. Waziri, tufanye nini sasa? Kabutu, hatuna kitu cha kufanya. Isipokuwa unatakiwa uamuru askari wote wasalimu amri na wakimbie kuokoa maisha yao, kwa maana watakufa wote. Jambo la msingi kuliko yote, binti mfalme bado yu hai na amefichwa kwenye maktaba. Unatakiwa ukamchukue mara moja na umuondoshe kwenye kasri, ukamfiche huko mbali maeneo ya kijijini, na baada ya utulivu atatafutwa kwa ajili ya kurudishwa kwenye kasri.
Kabutu, nakuomba fanya kila unaloweza uokoe maisha ya binti yangu. Mwanangu hawezi akafa, bado mdogo. Tazama, maadui wamemuua mfalme, mume wangu amekufa. Kabutu, tafadhali okoa maisha ya mtoto wangu.
Malikia, ondoa mashaka, na ndiyo maana niko hapa. Nitamsaidia binti mfalme. Yeye ni hazina wa ardhi yetu, hawezi kuuawa wala kuingia kwenye mikono ya maadui. Waziri ameshanipa maagizo, nitamchukua binti mfalme na kwenda kumficha huko mbali vijijini. Isipokuwa sintatakiwa kuambatana na wewe. Unatakiwa ubaki hapa hapa kwa ajili ya ulinzi na usalama. Ikitokea jambo lolote baya, basi huyu mtoto awe salama.
Kabutu, naomba uharakishe, fanya hilo jambo kwa gharama yoyote ile, niko tayari hata kufa mimi, lakini mwanangu awe salama.
Mzee, ni kama nilivyokupa maelekezo. Huyo binti niliyekukabidhi ni binti wa kifalme, na wakati wa vita kuisha, ufalme utakuja hapa nyumbani kwako kumchukua na utapewa zawadi kwa ajili ya matunzo. Hivyo hakikisha anakuwa salama.
Sawa kamanda, nitakuwa makini na nitafuata maelekezo yako kama namna ulivyonielekeza. Huyu binti mfalme mtu muhimu sana katika maisha ya ardhi yetu ya Hemba. Pumbavu zao maadui wamevamia, wamewashinda wanajeshi. Ingekuwa enzi zangu ningeshirikiana na jeshi. Sema sasa hivi ninaumwa pumu.
Mzee, nirudie kukusisitiza, hakikisha unakuwa makini kumtazama huyo mtoto zaidi ya unavyotazama jicho lako, kwa kuwa lolote baya likimtokea kwa sababu ya uzembe, utauawa.
Mume wangu, huyu mtoto mimi naona tumrudishie kwa huko huko kwenye ufalme. Sasa inakuwaje wanasema eti akifa na sisi watatua? Huoni kama hilo tatizo? Tumrudishie huko huko. Mi nataka amani, mume wangu baki bena. Mtoto wetu mmoja tuliyekuwa naye wenyewe kumlea anatupa shida. Bado atuongeze mtihani na masharti juu. Aku, mi sitaki. Ya. Wewe nawe unashindwa kutumia kujiongeza na maarifa. Hujui kama fuko la mila limetufuata nyumbani mlangoni kabisa. Yaani mbuzi kafia kwa muuza supu, watu wamekaa na chapati, walikuwa waelewi waanzie wapi. Bahati? Unamaanisha nini kusema bahati, mme wangu? Wewe huoni kama huu mkosi huu? He, we unachezea mambo ya kifalme falme, unanyongwa mbele za watu hadharani, unakufa, ndugu zako wanakuona hivi hivi, wanalia machozi, cha kufanya hawana.
Mungu na mizimu yako leo mke wangu ibati. Nisikilize nikupe mpango kazi nilichofikiria haraka haraka. Huyu mtoto tunambadilisha. Tunambadilisha Kibena, tunamfanya ndio mtoto wa kifalme, mtoto wa kifalme tunamfanya Kibena. Hapo mbona sijakuelewa nawe Mkude. Unamaanisha nini kusema hivyo? Yaani mtoto wa kifalme tumfanye Kibena, afu Kibena awe mtoto wa kifalme. We nawe mke wangu, akili yako inachelewa kweli kuchekecha mambo mazuri. Nisikilize nikupe mpango kazi namna unavyokwenda. Hapa baada ya muda fulani ufalme utarudi kumfuata binti mfalme arudishwe kwenye kasiri. Sasa hawa kwa sababu umri wao unafanana na wote wadogo wadogo, sura zao bado hazieleweki. Tutamfanyia huyu Kibena ndiyo binti mfalme, wote weupe weupe hao. Wakiondoka na Kibena wataenda naye kwenye kasiri, mtoto wetu atakuwa malkia. Baadaye tunakuja kulipuka, tunasema tulichanganya madawa, mwanetu malkia kipindi hicho kashafanikiwa, ana mimali kibao misabu. Huoni kama tutakuwa tumeatoa? Mkude mme wangu, mbona kama unataka kunusa kifo na pua zako? We hujui kuwa kudanganya ufalme makosa, uhaini, unanyongwa mbele za watu, unachinjwa. He, wakija kujua kuwa uliodanganya utawafanya nini? He, achana na hizo fikra wewe. Basi tufanye, hatuambii lolote lile, si wanakaa naye kule muda mrefu, damu nzito kuliko maji. Lazima Kibena atapata hisia fulani kuwa babangu na mamangu mimi wako sehemu fulani, atatutafuta tu. Lakini ukweli ndio huo nakwambia, lazima hapa tucheze huo mchezo na hakuna anaweza kutua wewe. Eti twende kudai mtoto wetu atue, kwani tuliwalazimisha wamlete? Sisi tumechanganyikiwa, huyu tumemfanya huyu na huyu kawa yule. Hapo sasa nimekuelewa mme wangu. Umeongea jambo limeniingia kwenye akili vizuri, limegota kwenye mishipa ya neva. Nimekupata sawa sawa. Tutakuwa matajiri kweli. Ndiyo, tutaanza kufanya chokochoko hadi Kibena ajue kasi ndo wazazi wake, wakati huo yeye malkia. Huyu sasa mtoto wa mfalme atakaa hapa aendelee kula magimbi hadi akome. Na kwanza bora mwanangu akalela, jamani, nitajisikia burudani kwelikweli.
Ndiyo Bibi Kalembwane, nipe taarifa mpya. Ni nini kinaendelea huko?
Mfalme wangu mtukufu, Mfalme Chinja, hakika ninayo habari nzuri yenye furaha na kufariji. Askari wetu wameshinda vita.
Vizuri sana. Ina maana sasa hadhi ya Hemba ipo mikononi mwangu. Mimi ni mfalme mwenye nguvu na nitahakikisha ninachukua ardhi zote za watu ziwe chini yangu. Hakuna mtu apaswaye kuwa mfalme isipokuwa mimi, Mfalme Chinja. Hakikisha unaandaa sherehe kubwa sana kwenye kasri. Watu wale, wanywe na wafurahie muziki mzuri, kwani tumepata ushindi.
Ewa, ni sahihi mfalme, lazima upikwe mchele chibwabwa, watu wale wajigalagaze, walevi walewe kwelikweli, kwa maana tuna furaha kubwa. Habari nzuri zaidi ni kuwa hata mfalme Azori ameuawa, yeye ameuawa, isipokuwa malikia ametokomea kusikojulikana.
Kama Mfalme Azori ameuawa, hilo jambo pekee linatosha. Huyo malikia atatafutwa popote alipo naye atauawa. Na pia nina taarifa Mfalme Azori alikuwa na binti mdogo wa miezi 6. Tafsiri yake kama hajafa, ni lazima atafutwe popote alipo.
asije akaniletea shida kwenye viti vyangu vya kifalme.